Tuangazie masuala ya Ukraine ambapo rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameendelea na ombi lake kwa nchi za magharibi kutaka kuchukua hatua zaidi dhidi ya Russia kutokana na uvamizi wake wa kijeshi nchini Ukraine. Zelensky amelihutubia bunge la Japan na kusema kwamba Umoja wa Mataifa umeshindwa kumaliza vita vinavyoendelea nchini mwake na kwamba mabadiliko yanahitajika, akiongezea kwamba viongozi wanastahili kuweka shinikizo zaidi dhidi ya Russia.
Umoja wa Mataifa umejikuta katika hali ngumu ya kufanya maamuzi kwa sababu Russia ni mwanachama wa kudumu wa Baraza la Usalama la umoja huo. Zelensky amesema kwamba ni lazima hatua zichukuliwe ili kuhakikisha kwamba kuna usalama kote duniani. Amesema kwamba mashirika ya kimataifa yaliyopo hayafanyi kazi ipasavyo kwa ajili ya usalama wa ulimwengu, na hivyo kuna haja ya kuwepo mikakati ya kuzuia nchi kuvamia nchi nyingine. Akihutubia bunge la Ujerumani, kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amesema kwamba uvamizi wa rais wa Russia Vladimir Putin nchini Ukraine umekwama licha ya kuwepo mashambulizi ya kila siku yanayotekelezwa na wanajeshi wake, na kutaka Moscow kuacha vita mara moja. Amesema kwamba vikwazo vya nchi za magharibi vilivyowekwa Russia inafanya kazi na kwamba vitaathiri kwa kiasi kikubwa uchumi wa Russia.
Mit großer Tapferkeit und Durchhaltevermögen kämpfen die Bürgerinnen und Bürger der Ukraine für ihre Heimat.
Wananchi wa Ukraine wanapigana kwa ujasiri mkubwa bila ya kuchoka. Wanapigania taifa lao.
Putins Offensive steckt fest, trotz aller Zerstörung, die sie Tag für Tag anrichtet.
Mashambulizi ya Putin yamekwama licha ya uharibifu ambao anafanya kila siku.
Und wir, sowie unsere Freunde und Partner, halten zusammen.
Pamoja na marafiki wetu, tumeungana pamoja na wa Ukraine.
Kuhusu hatua za kidiplomasia, waziri wa mambo ya nje wa Russia Sergei Lavrov ameshutumu Marekani kwa kile amekitaja kama kuzuia mazungumzo kati ya Russia na Ukraine kwa ajili ya kumaliza vita hivyo ambavyo vinaingia wiki ya nne. Akihutubia wanafunzi mjini Moscow, Lavrov ameshutumu Ukraine kwa kubadilisha msimamo wake wakati wa mazungumzo.
Переговоры начались.
Mazungumzo yanayoendelea na Ukraine ni magumu sana kwa upande wao, japo wanaelewa kwamba baadhi ya mambo yanastahili kufikiwa makubaliano wakati wa mazungumzo.
Идут они тяжело, потому что украинская сторона, хотя и вроде выразила понимание тех вещей, которые должны быть согласованы во время переговоров, постоянно меняет свою позицию, отказывается от своих предложений.
Wamekuwa wakibadilisha msimamo kila mara na kutaka mapendekezo yao. Ni vigumu kufutia mbali hisia kwamba Marekani inawashika mkono.
Трудно избавиться от впечатления, что они держат Запад.
Wakati huo huo, viongozi wa nchi za magharibi wanakutana Brussels kwa mkutano wa dharura hapo kesho wa NATO kujadili uvamizi wa Russia nchini Ukraine pamoja na msimamo wake mkali dhidi ya mataifa ya magharibi, ambapo wanachama wa NATO na washirika wao wa Ulaya wanaendelea kujiimarisha kiulinzi. Sunday Shomari, Sauti America, Washington DC.
Hayo yakijiri, rais wa Marekani Joe Biden ameondoka Washington saa chache zilizopita akielekea Ulaya, wakati vita vya Ukraine vikiripotiwa kufikia hatua muhimu sana. Biden anatarajiwa kukutana na washirika muhimu wa Marekani mjini Brussels na Warsaw wiki hii, wakati viongozi wanajaribu kuzuia vita vya Russia dhidi ya Ukraine kusambaa zaidi. Ziara ya Biden ya siku 4 ni mtihani kwa uwezo wake wa kumaliza mgogoro mbaya zaidi kutokea Ulaya tangu vita vya pili vya dunia vilivyomalizika mwaka 1945. Kuna wasiwasi kwamba huenda Russia ikatumia silaha za kemikali au nyuklia katika uvamizi wake nchini Ukraine unaoripotiwa kukwama kwa sasa kutokana na matatizo ya kiufundi na upinzani mkali kutoka kwa wanajeshi wa Ukraine. Akiondoka White House, Biden amesema kwamba kuna tishio la uhakika kwamba Russia inaweza kutumia silaha hizo. Mamilioni ya watu wamekimbia Ukraine, wengi wao wakiingia nchini Poland. Mji mkuu wa jimbo la Idlib nchini Syria ni mojawapo ya maeneo pekee ambayo bado vita vinaendelea baada ya miaka 11 ya mzozo wa nchi hiyo. Familia katika mji huo zinazofuatilia uvamizi wa Russia dhidi ya Ukraine zinasema kwamba mbinu za Moscow zinafanana na zile zinazotumiwa nchini mwao na wanahofia wa Ukraine watakumbwa na hasara kubwa ya uharibifu kama walivyoshuhudia wao wenyewe. Mkamiti Kibayasi anasoma ripoti kamili.
Miaka 11 ya vita imeiacha Syria ikiwa imeharibika na isiyo na utulivu. Serikali ya Rais Bashar al-Assad inadhibiti sehemu kubwa ya nchi, lakini siyo maeneo yote. Hapa Idlib, jimbo lenye watu milioni 4 ambao nusu yao wamekoseshwa makazi, wenyeji bado wanapeperusha bendera ya mapinduzi Syria Ndoto ambayo ilianza wakati wa vuguvugu la Arab Spring mwaka 2011. Walionusurika wanasema ndoto hiyo haraka ilibadilika kuwa ndoto mbaya ambayo inaendelea hadi hii leo. Nahoda Hindawi ni mkazi wa Idlib.
يخاف ما
Hatuwezi kueleza kikamilifu au hata kuelewa ukweli wa mambo. Watoto waliamshwa usiku wa manane ili kutoroka, wakilia hata wakati wa baridi. Wanatetemeka kwa hofu pamoja na baridi, wanashikilia masikio yao wakati mabomu yanaanguka.
يرقدوا، يسكروا داناتهم ويرقدوا.
Wafanyakazi wa uokoaji wanasema wakati Russia ilipojiunga na vita vya nchi kavu mwaka 2015, mashambulizi yalizidi kuwa mabaya na miji yote ilizingirwa. Na wakati vita vya Ukraine vikiendelea, Wasiria wanasema wanahofia kwamba raia tayari wanakabiliwa na athari zile zile wakati silaha nzito zikipigwa katika maeneo ya makazi na sehemu nyingine za umma.
آثار القنابل العنقودية باقي أكثر، بضل أكثر.
Madhara ya mabomu yamebaki kwa muda mrefu. Mwaka mmoja au miwili baada ya mashambulio, mtoto akiona mabaki ya mabomu ambayo hayakufyatuka anaweza kufikiri kuwa ni kitu cha kuchezea na ajali kutokea na kujilipua wenyewe.
يعني هاي القنابل مجرد ما انفجرت ممكن طفل بعد سنة أو سنتين يلعب فيه على أساس إنه لعبة وتنفجر، وهذا اللي عم نشوفه.
Haya yanatokea hivi sasa.
Russia ni moja ya nchi kadhaa zilizopeleka wanajeshi katika vita vya wenyewe kwa wenyewe vya Syria na kusababisha nusu ya wakazi wa nchi hiyo kukimbia makazi yao na kuua watu nusu milioni. Moscow inasema ilijiunga na vita vya kupambana na ugaidi na kusaidia kurudisha uthabiti wa nchi kwa serikali. Abu Bahri anafuatilia mashambulizi yanayotokea na kuzionya familia za mji huo. Anasema wanaweza kufahamu kama shambulizi hilo limetokea serikali ya Syria au wanajeshi wa Russia kulingana na aina ya silaha pamoja na mahala shambulizi limetokea.
الطيران الروسي يعني عم بيستعمل قنابل
Ndege za Russia hubeba mabomu na makombora ambayo yanaweza kuharibu mitaa yote.
قوية كبيسة كثير، يعني تدمير الحي بالكامل.
Familia huko Idlib zinasema kuwa hawataweza kamwe kurudia maisha yao ya awali kutokana na athari za kisaikolojia zilizotokana na mashambulizi yaliyopelekea pia madhara ya kimwili. Baadhi ya watu waliokufa bado hawajazikwa.
الدمار، الأهالي تحت البيوت، تحت الرديم.
Sasa hivi kuna mwanamke mmoja kutoka mtaa huo ambaye aliachwa chini ya vifusi baada ya nyumba yao kulipuliwa na bomu mwaka jana.
لهلا عندنا وحده طبت عليهم طيارة طاب، لهلا ما طلعوها من تحت الرديم من عم نول.
Yeye anailaumu serikali ya Syria na washirika wake ikiwemo Russia kwa machungu pamoja na taabu wanayopitia, na pia anaishutumu dunia nzima kwa kusimama kando wakati hilo likitokea. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.